Ya nne, mkoa na halmashauri zimeshafanya maandalizi yote muhimu ikiwa ni pamoja na usambazaji wa chanjo na vifaa muhimu katika vituo vyote vya kutolea huduma za afya. Jumla ya timu za uchanjaji zipatazo 639 zimejipanga kufanya zoezi la utoaji wa chanjo ya polio nyumba kwa nyumba kuanzia tarehe 17 hadi 20 Novemba 2022.
Kampeni hii ya polio ambayo tunategemea kufanya awamu ya 4, tumejipanga kufikia watu zaidi ya 324,000 kama ilivyokuwa katika raundi ya 3. Kwa zoezi lililopita tulipitia changamoto chache. Changamoto mojawapo tuliopitia ni kama nilivyosema awali ni umbali wa kutoka nyumba moja hadi nyumba nyingine. Kama tunavyojua hii kampeni ni ya nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo unakuta sehemu nyingine kuna nyumba moja iko hapa, nyingine iko mbali. Lakini tulivyoona changamoto hiyo kwa awamu hii tumeitatua kwa kuongeza timu za uchanjaji.
Na kwa mafanikio hayo sasa tunapata somo kwenye awamu inayofuata. Awamu inayofuata tutatumia wenye viti, lakini pia tutakwenda pia nyumba kwa nyumba kama ilivyo kawaida. Kwa hiyo tunamfuata mtu alipo kutoa huduma na sio mtu atufuate sisi ili apate huduma. Hiyo inakuja kutufanya sisi coverage inakuwa kubwa. Tunawafikia wananchi wengi.
Watu watakuwa wahamasishwe, watoto wapate chanjo ya polio, lengo likiwa kuwaweka salama ili mlipuko wa ugonjwa unapokuja kutokea watoto wawe tayari katika hali nzuri, wameshajikinga kwa sababu watakuwa wamepata chanjo ya polio.